Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana habari nzuri nzuri, habari moto. Nadhani una maswali kuhusu Harmonize, msanii wa Bongo Flava. Harmonize ni zaidi ya tishio. Harmonize ni mtu wa kipekee sana kiukweli. Kama kuna mtu ambaye anamsema Harmonize vibaya, itakuwa anamkosea sana. Sifa zake lazima leo tumpe, na wewe kama mshabiki wa Harmonize nadhani una mengi ya kuongea na mengi leo ndo tayaongea hapa hapa. Harmonize imekuwa ni tishio kubwa sana. Kitu ambacho amekifanya jana ni kitu kikubwa, kitu cha historia, kitu ambacho kinapaswa kusimuliwa na kustoriwa kwa watu wengi sana. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka kwenye chaneli yetu pendwa Jado Trend. Sisi kila muda, kila wakati sisi tutazidi kupatia mambo mazuri. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Kwa nini nasema kwamba Harmonize ni tishio au Harmonize imekuwa ni gunzo, yani ni mtu wa kipekee, mtu wa kuigwa? Mimi kila muda nawaambiaga Harmonize ni kama wewe ni msanii wa under 20 au ni msanii unajitafuta, hebu iga mfano kutoka kwa Harmonize. Harmonize amefanya kitu kizuri sana jana hiyo. Jana Harmonize mida ya saa 11, saa 10 hivi alitambulisha rasmi nyumba yake na kutakuwa na uzinduzi wa nyumba yake. Alitangaza, kuna watu baadhi walikuwepo pale kama kina Mwijaku, kina Stani, wengi sana walikuwepo, na ukiangalia mpaka mwisho wa hii video utaona vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao walihudhuria na walikuwepo pale. Sasa kwa nini niseme hivyo? Harmonize jana alitoa shilingi milioni 5. Nikizungumza milioni 5 naelewa kwa ajili ya watoto ambao wanaohitaji, watoto ambao hawajiwezi. Alitoa milioni 5 kama zawadi na kuwakatia bima za hospitalini kila mtoto, zaidi ya watoto 50 kama sikosei, au zaidi ya 50 kama 60 hivi, wote wakatia bima za hospitalini. Kwa sasa wana haki ya kutibiwa bure pamoja na kujihudumia. Na hiyo milioni 5 imetolewa kama mahitaji na kama matumizi yao madogo madogo, watoto ambao hawajiwezi. Na hivi karibuni tunajua Harmonize anaenda kuachia albamu yake mpya tarehe 4 mwezi wa 9. Albamu itakuwa hewani pale Konde Music. Na hivi karibuni tunajua ameachia wimbo wake wa unaitwa Beautiful. Ni wimbo mkali ambao umefanya vizuri kwenye pale mjini YouTube, umetrendi sana na watu wengi wamefanyia challenge mpaka watu wakubwa wakubwa. Ni wimbo ambao umepromote kwa wakati mzuri, yani wimbo umetrendi kwa siku moja na siku moja hiyo hiyo ikatolewa video. Ni wimbo ambao umefanya vizuri. Harmonize, hongera sana my brother. Harmonize anajua, Harmonize hana baya. Kwa muda ambao sasa hivi tunao, Harmonize ni tishio kwa wasanii wote. Tunamjua mpinzani wake Diamond Platnumz, na yeye hivi karibuni anaenda kuachia vitu vingine. Sasa huu ni upinzani ambao umekizidi. Hatujai kuona mtu ambaye amefanya wema kama ambao ameufanya Harmonize pale nyumbani kwake. Ni balaa sana. I see. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Angalia mpaka mwisho wa video hii utaona maajabu ambayo imefanya Harmonize, vitu ambavyo amevifanya pale kwake, na uangalie mjengo ambao amejenga. I see, ni vitu vigumu sana. Kama umesubscribe pamoja na kutani on na video ya Diamond Platnumz ambayo yupo Zanzibar, najua na yeye sasa hivi anajipanga kuachia wimbo mpya unaitwa Alhamdu. Sisi tumeipata hizo taarifa na yenyewe sio muda sana itakuwa hewani na video zote ambazo zinaendelea pale Zanzibar. Angalia mjengo wa Harmonize ni tishio. Hakuna msanii ambaye anaweza akamiliki nyumba kama hiyo. I see, haya ni maajabu. Hii ni tishio kwa wasanii wote. Basi hii ndo maana halisi ya kwamba mziki unalipa, na kama unalipa kweli tunatakiwa tuone vitendo. Huo ndo mjengo wa Harmonize, Konde Gang, mjengo wa kutisha kama vile si I see. Angalia mpaka mwisho wa video utapata majibu sahihi, na uangalie watoto ambao wamehudumiwa, utaona ukweli wote wa Harmonize, na unaruhusiwa pia kucomment.
Kufurahia. Harmonize ni tishio kubwa sana. Bye bye.